Na mtazamaji, karibu tena kwenye Mwenge wa Kaunti ambapo tunajadili masuala ya uzalendo, ubinafsi na uongozi, na tumekuuliza uzalendo unamaanisha nini kwako. Hebu kwanza tuwasikize wananchi kutoka kaunti ya Narok, kisha tutarejea kusoma baadhi ya jumbe ambazo zimetumwa kwenye nambari yetu ya rafa 22422.
Naam, ni siku nyingine njema ambapo unaungana nami kutoka kaunti ya Narok tunapozungumzia swala la maslahi na uzalendo. Swala hili linachipuka siku chache baada ya kinyang'anyiro cha mwenyekiti wa Afrika na kujiuzulu kwa Raila Odinga kutoka kinyang'anyiro hicho.
Uzalendo ni kusema ni kupenda nchi yako kwa moyo wako wote, bila kubagua. Viongozi wa sasa si wazalendo kwa sababu moja, wameabudu pesa kuliko ubora wa nchi. Sasa Kenya tunao only say 10% ndio tunaweza kusema ni watu wazalendo. 90% ni kama watu wanapotea. Kwa hivyo hii ni inatakikana sana watu wajirudie kujitazama, kujiexamine. Na watu walianza kusoma, na ndio tunaona leo haya mambo tunajivunia ya mzee Kibaki hayati rais wetu, ndio haya mambo yote aliweza kuyafanya. Kama Gen Z walisoma wakati wake, na ndio unaona sasa nchi inaendelea mbele.
Kuna wazalendo wengi Kenya, wengi wengi wengi, wananchi ni wazalendo, lakini viongozi ni tamaa kujisifu na kutamani pesa mingi. Kasi ya mazingira imeharibika kabisa, ile hawajaweka umaanani ni katika maneno ya Kwale, hii ujenzi wa manyumba. Hawafikirii the impact ya hiyo manyumba, wanafikiria tu tamaa ya manyumba, lakini hawajui nini itasababisha baada ya hiyo mawe kutolewa ama hiyo ardhi kuharibiwa. Hawajui nini na itatokea nyumaye, na ndio unaona tuna njaa, tuna mafuriko wakati wa mvua na jua kuwaka zaidi.
Kusaidia wananchi ama tuseme Wamasai watumie zile cultural artifacts kama hizi zenye wanastahili kutengenezea wazungu, wanaweka kama biashara. Sasa wanaleta wananchi wengine ama other tribes wakuje wafanye nini, wafanye biashara na hiyo nini. Sasa utamaduni inaenda ikiisha, ama uzalendo pia, kwa sababu ukienda nchi zingine hawabadilishi ile utamaduni. Tuseme kama Egypt wanahifadhi ile utamaduni zao, lakini sasa ukikuja hapa Kenya vitu inabadilishwa juu ya uongozi mbaya.
Nafikiri uzalendo ni ile kujitolea, kuunga mkono sera za nchi, kwamba tukisema uzalendo ni lazima tujitolee kwa hali na mali kwa kila njia, ili tukutanishe watu pamoja, tuweke watu pamoja na pia kupigania nchi yetu kwa haki. Kitu kimoja ambacho pengine kimeenda mrama ni kwamba siku hizi hatuna uzalendo kwa sababu watu wako na ubinafsi. Ukiangalia kama watu wa serikali, wale wanafanya kwa maofisi ya serikali, hawa wanafanya kazi wakiwa hawana nia ya kufanyia wananchi. Kazi yao ni kujisaidia wao wenyewe, na ndio imelete mambo ya corruption imekuwa nyingi sana. Uzalendo tujitolee sisi wote, tufanyie kama vile tunafanyia community hapa. Sisi ni volunteers. Nafikiri hiyo ni uzalendo, kwa sababu sisi hatuna mshahara, tunafanya ile inaitwa pro bono work. Kwa hivyo mambo kama hayo ndio uzalendo.
Kutoka kaunti ya Narok, jina langu ni Ruben Motochi.
Kuhusiana na uzalendo wa hii nchi yetu ya Kenya, tunaona viongozi wetu wameona kwamba hawashughulikii mahitaji ya wananchi, kwa sababu ukiona hao wameona kushughulikia tumbo zao na kushughulikia mafamilia zao, lakini mwananchi wa kawaida ambaye alimpigia kura hawamshughulikii hata kidogo, kwa sababu ukiangalia mambo yanayoendelea katika nchi yetu kwa sasa hivi, angalia kama maneno ya AU yenye juzi imefanyika. Kwa kweli sisi kama mimi, kwa maoni yangu mimi nilifurahia kwa sababu huyo ndiye amekuwa mtetezi wetu na amekuwa kioo yetu katika nchi hii ya Kenya. Baba angeenda huko AU, sisi hata tutauzwa, kwa sababu yeye ndiye amekuwa mtetezi wetu, akituangalia, akitutetea kwa maslahi ya mwananchi. Lakini sasa viongozi wenye tumechagua hawaoni tena mwananchi kama mtu wa maana.
Tukiangalia uongozi wa AUC, kinyang'anyiro cha AUC, Wakenya wameonyesha uzalendo. Licha huwezi kosa maadui, lakini Ukianza na rais mtukufu wetu, Rais Daktari William Ruto, ambaye ametoa ubaguzi, ameweka umoja ambaye imeunganisha kiongozi wa upinzani Baba Raila Amolo Odinga. Kwa pamoja tumeonyesha umoja hata kwa mataifa ya nje yanastahili yaige mfano wetu ambayo umetendeka juzi.
Wakenya ni wazalendo na viongozi wetu si wazalendo. Haswa kiti cha AUC, sisi wananchi tulikuwa tunaomba kila siku, ingekuwa mzee angepita, nchi ya Kenya ilikuwa imezama. Na sisi tumeshukuru kwa mzee Raila Amolo Odinga kwa kurudi nyumbani, ashikane na wananchi ambao ni wazalendo. Tuhakikishe William Samoei Ruto amerudi nyumbani.
Wakenya ni wazalendo by the way, lakini sasa uzalendo wetu hatuutumii vizuri. Mimi upande wa AU ninashukuru sana tu saidi wa Kenya, kwa sababu Wakenya walikuwa wanataka mzee arudi na mzee amerudi nyumbani.
Uhusiano wetu mara mingi sana na viongozi umezidi kuzorota zaidi, manake viongozi wetu wamezidi kutuacha. Tunapojaribu kusonga karibu nao, wanajaribu kutuhepa, wakifikiria wameshasonga mbele sana. Sisi tuko tu bado tunawasubiri waje ili wakuje tena watuongeleshe kwa ajili ya 2027. Lakini kwa saizi viongozi wenye wako wametudhulumu, wametuacha, tumeumia.
Na ulivyosikia, hayo ni maoni mseto kutoka kaunti mbalimbali ikiwemo ya Bungoma, na hapa nilipo nipo katika kaunti ya Kisii kuzungumza na wakazi kuhusiana na mada yetu siku ya leo hii ya leo tukizungumzia masuala yanayofungamana na uzalendo nchini. Nataka tu kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Kisii. Je, wanaelewa nini kuhusiana na uzalendo, na vile vile wanahisi kwamba viongozi wa taifa hili ni wazalendo kwa mtazamo wako?
Kwa majina mimi naitwa Wycliffe Nyang'o Mokaya, niko Kisii County. Mimi ningeambia wana Kenya tuelewane, tuheshimiane, tuambie baba hata kama alishindwa.
Hebu tueleze tu kuhusu unachoelewa kuhusiana na uzalendo.
Uzalendo kwa muhimu, sisi ni wa Kenya. Tungeomba kama uzalendo, tusalende kama sisi Gen Z tunafaa tukue tunasaidiana.
Asante. Hebu tueleze mzee, wewe unaposikia neno uzalendo inamaanisha nini kwako?
Uzalendo ni uwiano wa nyumba ambayo watu wa nyumba wanasema hapa ndio tulizaliwa, hapa ndio tunakaa, hapa ndio tunasema Nairobi ifanye nini. Nataka niseme nini?
Alafu tunauliza viongozi nchini, labda unahisi kwamba viongozi ni wazalendo unapotazama jinsi ambavyo wanaendeleza shughuli zao?
Ndugu yangu, wazalendo na viongozi wetu sio wazalendo, sababu uchumi inauma. Mama yangu mzazi ako 96 years old, inamuuma. Na mimi ni advocate Chris Nyakundi Angara, advocate. Kama inaniuma, inauma mamangu aje? Inauma vijana hao namna gani? Wacha kiongozi wa nchi arudi chini na baba waongoze nchi kusema lazima uchumi ishuke chini, tuone mambo irudi chini, vijana kama hao wapate ujira.
Asante sana. Wewe unaelewa nini kuhusiana na masuala ya uzalendo?
That's all.
Kwa majina anaitwa Kevin Nyakoe. Kuwa mzalendo ni kupenda nchi yako na kuitumikia ipasavyo. So leo kama siku ya uzalendo, mi kitu ningependa kuhimiza Wakenya wenzangu, let us work very well to our country. Viongozi wote wawajibike kazini, wafanye kazi kwa uzalendo wakiwa wanamaanisha. Kwa sababu mi mwenyewe ni mzalendo kwa sababu sijapatikana na kosa lolote, kwa sababu saa hii tukiangalia koti inapata mtu ako na kesi na amepatikana kuwa guilty, lakini kwa ile pesa yenye aliiba unapata anapewa ile fine anapewa ni ndogo kuliko yenye aliiba.
Wewe mwenyewe ni mzalendo?
So unaona bado hiyo si uzalendo. Ndio maana nasema wacha tufanyie nchi yetu vizuri ili ndio uchumi, hata tukililia uchumi at least ikuwe reasonable.
Asante sana.
Aha, wacha tuzungumzie mwingine hapo. Unaelewa nini kuhusiana na uzalendo?
Naelewa uzalendo. Uzalendo ni kuwa mwaminifu kwa nchi yako, being a patriotic to your country. So as Kenyans, we have to stand as one people, as one nation, in case of a problem like abductions, like AU losing in AU. So as Kenyans, we have to stand strong. We unite to solidify the problem where it is. For example, if we're losing in AU, that's not a problem. As Kenyans, as patriotic people, we have to stand strong so that we defend as a country, we don't perish because of some petty, petty issues that will perish the country. So me as a person in the county of Kisii, I just urge all the leaders to unite against the issue of production, poverty, and the issue of bad governance. So being a patriotic, let the leaders unite so that Kenya is one. We have to be one Kenya, one nation, one people. Thank you. Yes.
Tutakuwa tukizungumza na wengine pia. Ulivyosikia hapo ni hisia tu mseto kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii. Nataka tu niwapeleka katika kaunti ya Meru, tusikie wakazi wa kaunti hiyo wanazungumziaje kuhusu swala letu kuu ya leo ya masuala ya uzalendo nchini.
Patriotism. Aliye mzalendo ni aliye na upendo kwa nchi yake. Kupenda nchi ni kuilinda na kuijenga, kama ambavyo tunasoma kutokana na wimbo wetu wa taifa kwamba tupende nchi yetu na tuilinde. Baadhi ya watu hususan viongozi wanaojipenda na kuitakia makuu, huo si uzalendo. Ukiwa kiongozi ambayo anashiriki ufisadi, huo si uzalendo. Ukiwa kiongozi ambaye hafanyi haki, aletei wananchi ama watu wa eneo lake maendeleo, huo si uzalendo, kwa sababu asiyejenga aonyeshi uzalendo, asiyelinda aonyeshi uzalendo.
Nikikumbuka wakati, sababu nilikuwa mtoto, tulipopata uhuru, wakati wa hizi siku za nationals, watu walikuwa wanajitokeza wengi kwenda kusherekea uhuru, lakini siku hizi hata watu hawakumbuki those national days. So naona tunaendelea uzalendo ukififia. Lakini wakati Gen Z walitokea, niliona uzalendo sababu hata walikuwa wanapeperusha bendera ya Kenya. So maybe sasa inaanza na our children, lakini sisi ambao ni wazazi wa hao watu na wajukuu ni kama hatuna uzalendo.
Viongozi wetu kuna wale wazalendo na kuna wale sio wazalendo, na wale sio wazalendo ndio wanataka tukae serikali ikae bila kutufanyia kazi. Sasa sisi tunasema tukiwa wakaaji wa Kithoka, sisi tunataka maendeleo. Sasa ule kiongozi wetu sio mzalendo, awase maendeleo ikuje kwetu Kithoka.
Nikiangalia kama kwa viongozi wetu, ukiangalia kwa ukweli hawana uzalendo, wengi wao hawana uzalendo. Kwa hivyo naona kitu kile tukiwa wananchi ndio tutajitahidi kutetea nchi yetu, na Mungu akiwa mbele akitusaidia.
Naam, kwenye mada leo hii tunapoangazia suala la uzalendo, ubinafsi na uongozi hapa katika kaunti ya Nyamira. Leo hii tunaungana na baadhi ya wakazi hapa Nyamira mjini ili nao watupatie maoni yao ni yapi kuhusiana na suala hili. Je, Wakenya ni wazalendo na viongozi ambao tumewachagua kutuwakilisha ni wazalendo ama maoni yao ni yapi?
Kusema ukweli, kwa hii Kenya ambao ni wazalendo ni Wakenya wenyewe. Hao wanasiasa ambao tunachagua wale ni matapeli, wanatudanganya kwa uzalendo, lakini wanatutapeli. Kusema ukweli, ambacho wanafanya ni kututapeli. Venye mwenzangu amesema, mliona juzi wabunge wetu ambao tumechagua hapa wamesimama wote, wabunge zaidi ya 70 na maseneta na nini, wameenda kule AU wakitumia pesa za mwananchi wa kawaida. Sasa hii watu wanakufa kwa mahospitalini, hakuna madawa, hakuna tiba. Unaambia mtu aenda atafute, mtu hana kazi, hana lolote, aenda atafute pesa alipe SHA, asipolipa SHA inamaanisha maisha yake yatakuwa machache hivyo.
Uzalendo kwa kweli, viongozi wetu hawaonyeshi kwa vitendo, ila tu iko katika maneno tu. Wanaongea uzalendo, uzalendo, lakini vitendo havipo. Kwa hivyo watu wamekuwa ni watapeli, wamekuwa ni walaghai sana. Kwa hivyo sisi kama mwananchi wa kawaida hatuoni uzalendo katika viongozi wetu.
Hili jambo la uzalendo ni jambo ambalo halipo katika viongozi, haswa katika nchi yetu ya Kenya. Viongozi wamekuwa wakiwa involved katika mambo ya corruption at most. And the only people who are patriotic in this country are the citizens. So this sense of belonging and being and loving our country is not something that we have been seeing across our leadership because of the high rate of corruption that we have been witnessing.
Wanasema ni wazalendo. Wazalendo wa gani wakati wanatafuta matumbo zao? Niliona wajumbe wa upande wa serikali wakisalipikia kule Addis Ababa. Yale maneno tumejionea ni magumu na hatuwezi enda. Wakenya walijaribu kukua wazalendo wakati wa maandamano ya watoto wa Gen Z, lakini tena wanasiasa wenyewe wa binafsi wakaingilia ule mchakato wa watoto wa Gen Z, ndiposa hiyo maneno ikakwama. Tunataka kuambia wajumbe wetu hakuna priorities, hatutaki kujua sijui nani ametolewa kwa chairmanship ya sijui ya nini fulani, sijui ya ministry fulani. Hapana, zile kitu weka masheria ya wananchi kwanza mbele, hiyo vitu zingine zote mtafanya baadaye.
Asante. Naam, hao ni baadhi ya wakazi katika kaunti hii ya Nyamira, wengi tu wakisema kwamba Wakenya, mwananchi wa kawaida, wengi ni wazalendo, ila vitendo vya kizalendo havionekani katika baadhi ama katika wale viongozi wa kisiasa ambao wamechaguliwa ili kuweza kuwakilisha hawa wananchi na kuhakikisha kwamba mahitaji yao na matakwa yao yanatimizwa. Kutoka kaunti hii ya Nyamira, langu jina ni Duncan Bundi.
Naam, ni Wakenya hao kutoka kaunti mbalimbali, lakini kuna wale pia ambao wametuma jumbe kupitia nambari yetu ya rafa 22422. Tulikuwa tumeuliza uzalendo unamaanisha nini kwako, na tukataka utoe maelezo mafupi kuhusiana na kama umeona visa ambavyo ni vya uzalendo, kama visivyo vya uzalendo. Hebu tuangalie baadhi ya jumbe hapa. Kuna huyu John anasema uzalendo ni utu ulio ndani ya mwanadamu katika hali ya kuipenda nchi yake. Baadhi ya Wakenya hawakumtaka Bwana Raila awe kiongozi wa AUC kwa sababu angepata wananchi hawangekuwa na mtetezi nchini. Mwingine hapa Musa Msincha anasema uzalendo ni kujipenda na kumpenda jirani yako na kuipenda nchi yako pia, kama wale wananchi walioenda kujumuika na kushuhudia Raila akiwania cheo cha AUC ilionyesha ishara nzuri ya uzalendo. Dan anasema uzalendo ni hali ya mtu kupenda nchi yake na yuko tayari kuitetea. Joseph Mutuku anasema uzalendo ni hali ya mtu kuwa na mapenzi, uaminifu na kujitolea kwa nchi yake. Inahusisha kushiriki katika maendeleo ya taifa, kulinda rasilimali zake, kuheshimu sheria na kutetea maslahi ya jamii kwa jumla. Millicent anasema uzalendo ni hali ya mtu kuwa tayari kufa kwa ajili ya uhuru na usalama wa nchi yake kwa kuwa mzalendo. Sara anasema kitendo kimoja cha uzalendo ni jinsi Rais Ruto alimsaidia Raila ili apate ushindi hapo juzi kule Addis Ababa pamoja na viongozi wengine wa Kenya. Jane Nthenya anasema uzalendo unamaanisha kumakinika na mambo ya kimaendeleo, kumaliza umaskini nchini na kuboresha elimu bora kwa wote, kusimama kidete na mambo ya nchi yako uipendayo. Peter anasema uzalendo ni kumwambia jirani yako ukweli. Ni baadhi ya jumbe hizo kutoka kwa wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili, na pia tumewasikiza wale wananchi kutoka kaunti tofauti. Nadhani lile ambalo limejitokeza kwa wale wananchi ambao tumewasikiza kutoka kaunti, wanahisi kwamba viongozi tulionao sasa hivi sio wazalendo kwa sababu hawaweki maslahi ya Wakenya mbele. Na kabla kwenda kusikiza wananchi, kulikuwa na ile video tuliyocheza ya mbunge wa Belgut Nelson Koech akisema kwamba kwa sababu Raila sasa amekosa AUC, arejee hapa nchini apatiwe nafasi. Je, hiyo itakuwa ni Uzalendo? Matamshi hayo ni ya uzalendo?
Nia ni ya kizalendo labda, lakini haiwezekani kwa sababu mimi nakaa katika kamati ya sheria kule, na kama kamati tumeangalia NADCO report, na nataka kusahihisha mahali kuwa katika katiba ya Kenya hatuna upande wa upinzani. Kwa sababu kule bunge tuko tu na upande wa wengi na upande wa wachache, na kiasi kwamba sasa pendekezo ya NADCO kuwa tuwe na kiongozi wa upinzani iko na changamoto. Atawekwa wapi katika three arms of government? Je, atawekwa bunge? Na bunge tayari ni wachache na walio wengi. Atawekwa kwa executive, na kule tuko na rais, deputy, huyo chief Mudavadi na mawaziri. So kuna changamoto kiasi katika kutekeleza maoni ya mwenzangu Mheshimiwa Nelson Koech. Lakini kama Wakenya wakiamua twende referendum, waamue watabadilisha structure na architecture ama design ile ya serikali, hivyo tu ndio itawezekana kupata nafasi ya either ya prime minister ama kiongozi wa wengi na kiongozi wa upinzani. Lakini kwa sasa katiba tuliyo nayo inasema tuko sawa, na ikiwa baba alishindwa katika uchaguzi, alishindwa, ana mamlaka mengine kulingana na katiba.
Naam.
Yake ilikuwa ya AUC. Marais wa Afrika wameweka Kenya mahali wanafikiria tunastahili kuwa. So tugange ya 27.
Kathy, unapowasikiza wananchi, hao wananchi ni wazalendo, maanake wanataja viongozi ambao waliwachagua wao wenyewe. Wanasema kwamba hawa viongozi si wazalendo, hawa viongozi wanaangalia matumbo yao, hawa viongozi hawajali maslahi ya wananchi. Wewe umesimama, umeenda kuomba kura. Wakati unapoomba kura, hawa Wakenya wana uzalendo wa kumwangalia mgombeaji kwa macho ya kwamba namchagua mtu ambaye atakuwa na sifa za kizalendo.
Kwanza kabisa wacha nipe nafasi pia nichangie kwa hiyo hilo jambo ambalo limeletwa na mbunge wa Belgut akisema ya kuwa tutengeneze mahali tumweke baba.
Naarifiwa kwamba kina sauti chako kina tatizo kidogo, tutarekebisha, lakini acha tumsikize Rioba. Rioba, hawa wananchi wanapozungumza wanazungumza kwa uchungu. Wao wanajua uzalendo ni nini, wanajua, wanahisi kwamba viongozi wao kuna baadhi ya hatua ama tabia ambazo wanaziona sio za kizalendo, lakini wananchi wenyewe wana uzalendo haswa wanapoenda kupiga kura.
Kuna msemo mmoja kwa Kiswahili unasema, usipofanana baba unafanana mama. Viongozi wetu tabia walionayo wanawaambukiza hawa watoto wetu, kwa sababu wasipokuwa na tabia nzuri ya kuonesha uzalendo ndani ya uongozi wao, definitely itakuja kwa watoto wetu, watakuwa na tabia kama zile ambazo viongozi wetu wamekuwa nazo. Unajua, viongozi wetu wamechukulia uongozi ni career. Uongozi si career. Uongozi ingekuwa kitu kama charity. Unapopata uongozi, onesha uzalendo kwa yale ambayo uliyaongea ili uyatimize kesho na kesho kutwa yafanane na wewe. Sasa hivi walipo wao wenyewe walitoa ahadi nyingi sana kwa watu wao. Akiwa mzalendo wakati anayaongea, leo anakuambiaje? Pesa zangu ndizo zilifanya nini? Ziliniweka hapa. Kwa hiyo subiria baada ya miaka 5 itakapofika tutakuja tuongee. Sasa ndio maana unawasikia watu huku chini wanaongea, wanasema viongozi wetu si wazalendo. Lakini nitasema hivi, tunaomba viongozi wetu hawa wawe na uzalendo katika nchi hii, ndio watoto wetu hao wajifunze, kwa sababu tutakapotoka sisi kama sasa sisi, ina maana tutakuwa tumetengeneza kizazi kibaya ambacho kitakuwa si kizalendo katika nchi hii. Kwa hiyo mtu atakuwa anakaa anasema mimi acha nipige nisepe, nipige nisepe, mwisho wa siku
Lakini mbali na watoto kuna sisi watu wazima, nyinyi watu wazima mnaopiga kura. Hawa hawa wanaolalamika wa Kenya Ni wao wao wanapiga kura. Kwa hivyo kabla tuingie kwa watoto, hawa wananchi wenyewe.
Na ndio maana nimekwambia mimi nafikiria mtu yote ambaye yuko kiongozi zaidi, kama ni wa chini basi tufanye miaka 35 kwenda juu, lakini wengi ni 40 kwenda juu. Sasa huyu ambaye yuko na miaka 19, kama we kiongozi wa miaka 40 kwenda juu unamuonesha uzalendo wako ambao si wa halali, uzalendo fake. Wewe unafikiria mtoto atakapokuwa, sisi ambao ni wakubwa tumetoka sasa, tumetoka katika uongozi, umemfundisha nini huyu mtoto? Yaani kesho na kesho kutwa umemfundisha mtoto kutokuwa mzalendo.
Naam.
Na hii yote mpaka tufikie haya ambayo tumeyafikia saa hizi, tunayaona sasa hivi yakitendeka kwetu, ni sisi wazee ndio tumeonesha hawa watoto tabia mbaya.
Aha, Kathy.
Kwa mfano,
Kathy.
Kwanza niseme nilikuwa nimesema ningetaka kuchangia tu kidogo hili jambo la Mheshimiwa Koech vile amesema kuwa baba atafutiwe cheo katika serikali. Niseme kwanza, tusilichukulie tu hilo jambo kuwa aliongea ama ni ile maongeo tunaweza sema ni yake kibinafsi. Wacha tusome siasa, tuangalie, tujiulize ule ni mbunge ambaye ni wa mlengo gani kisiasa. Huyo ni mbunge ambayo ni wa chama cha UDA ambacho ni chama cha rais. Kwa hivyo inawezekana kuwa rais mwenyewe na vigogo wengine katika kile chama wameanza kufikiria vile watamwakomodate, hata vile watamtuliza tu ndio labda asije akasimama uchaguzi wa 2027. Hilo ndilo mimi naona hapo. Naona ni siasa na si mbaya, ni vyema kukipatikana kama kunawezekana aje katika serikali ya Kenya. Kama tulikuwa tumemtuma AU, basi ni kusema tulikuwa tunamwamini kuwa ako na kitu na ako na uadilifu, ako na ile ujuzi na anaweza kutusaidia pia katika mambo yetu hapa locally.
Naam.
Lakini umeniuliza swali, mambo ya uzalendo katika, mimi wacha niseme uzalendo mashinani. Nitasema hivi, katika nchi yetu ya Kenya unaangalia, unaona, ukisikiza Wanjiku ambaye yuko pale kwa ground, ambaye tumemsikiza sana akiongea katika hizo sehemu zote, yeye anatia kidole ama ana point, anasema viongozi ndo wabaya. Naye kiongozi labda, unajua mimi hapa leo nimekaa na mheshimiwa, labda naye mheshimiwa nikimuuliza mbunge, nimuulize unaonaje, labda naye atanipa maoni yake tofauti. Sasa mimi maoni yangu kama Catherine, mimi niseme hivi, nimesimama kiti mara mbili na niseme mimi huwa hainiumi kuwa sikuchaguliwa. Kitu ambacho nimelearn katika ile kwenda kujitoza kwa wananchi na kukosa kuchaguliwa ni kuwa nimeelewa binadamu vyema zaidi. Wakati nilienda kuomba kura wakati ya kwanza nilikuwa msichana mdogo na nimekaa hapo zaidi ya miaka 10 nimekuwa nikijaribu kugombania kiti. Na kitu moja ambayo mimi nitasema kwa maoni yangu, kuna ile tunasemanga wakati tulikuwa tunasoma mambo ya ugonjwa wa ukimwi ama ugonjwa wa saratani ambayo ndio kansa, tunasemanga kuwa cell inaenda ikifanya kitu inaitwa mutation. Inaenda ikigeuka hivi, inageuka hivi mpaka hata we mwenyewe labda tunashindwa kutibu. Hii nchi yetu iko na ugonjwa mkubwa sana. Na ule ugonjwa mimi ukiniuliza kwa maoni yangu ni kuwa sisi si watu wa kuongea ukweli kama nchi. Na mimi nasema kama nchi. Wanjiku amefanya mutation, akatoka Wanjiku akakuwa Shiko. Sasa saa hii nafikiri anaitwa Shi, hata simuelewi. Kwa sababu yeye anasema shida ni mbunge ama shida ni kiongozi. Aje, na wakati utaenda kwa Wanjiku na sera, ujaribu kumuongelesha, muongee msikizano, mwambie utafanya haya na haya, Wanjiku anataka pesa. Wanjiku kuna vitu mbili ambazo kwangu kwa maoni yangu anayasikiza sana. Na najua wale wako mashinani wanajua anasema ukweli. Kitu ya kwanza ni uongo. Tunapenda uongo. Kitu cha pili ni pesa. Na siasa ya nchi hii, hivyo ndivyo tunachagua viongozi. Kiongozi immediately tukishapeleka mtu katika bunge, siku mbili, siku tatu, wananchi wanaanza kusema tumempatia miaka 5, tumng'oe. Sasa unajiuliza, mlimchagua jana, tena mwataka kumng'oa kwa nini? Kwa sababu tumefanya siasa ikawa ni kama biashara. Wakati mmoja mimi nikiomba kura mahali fulani, wananchi waliniambia, ama mwananchi mmoja aliniambia, sisi tusoti, sisi tupatie kitu yetu tumalizane na wewe, kwa sababu pia wewe waenda kujitafutia. Mwingine akaniambia wacha kuongea mingi, Malizana na sisi hapa, tushikane kumi kumi, tupatie kitu yetu tuende. Sasa hiyo nayo pia si uzalendo. Kwa hivyo tuache kuoneshana kidole cha lawama kwa wabunge ama kwa viongozi peke yao. Ile kuoza ambayo tumeoza kutoka pale chini. Na ni vizuri kama ukiangalia Mwashirima, kuna BBI ambayo ilikuwa imeletwa wakati ule mwingine wa uongozi uliopita. BBI ilikuwa inaleta jambo moja la sisi kama Wakenya kuangalia maadili, kurudi pale kwa basics, tujiulize sisi kama Wakenya mwelekeo ni upi? Tuangalie hata sidhani hii mambo ya yenye tulikuwa tunaongea juzi ya kutukanana katika mitandao ni mambo ambayo tungeiongelelea. Sasa mimi niseme, ningeomba kama itawezekana siku moja tunafaa kuwa na kitu inaitwa mjadala wa kitaifa ama a national conversation, kwa sababu mashida zetu si haya tu ambayo tunaongelelea hapa uzalendo, si ni kitu ambayo iko na mizizi katika mahali sisi wote tunatoka. Na wewe ambao unaangalia runinga yako saizi, ukumbuke yule ambayo unayemchagua ndio aende bunge akakuwakilisha ama akuwe governor ama akuwe president, inaonyesha ama inaashiria tu sisi ni kina nani. Tuache kujitenganisha sana na viongozi kwa sababu ni kama saa zingine tunaongea ni kama viongozi wanatoka planet Earth, wengine wanatoka planet nyingine. Sisi wote ni Wakenya, na ni kama wakati tunachagua tunachukua wale tunaweza sema tunachota na tunawapeleka katika hizo nyadhifa za uongozi. Kwa hivyo tukumbuke pia sisi tuko na responsibility ya kujua kuwa hata kuchukua pesa wakati unachaguana, voter bribe na hizo vitu zote si uzalendo.
Naam, bila shaka. Hebu sasa tupate vidokezo vya taarifa zetu za saa 7 kisha turejee hapa tuweze kuendelea na mdahalo wetu.